Mtanzania Kili Paul huyu ni Masai kutokea pande zile pale za Chalinze, ndo amekulia kule kwa muda mrefu sana, ingawa asili yao kabisa ni kule mkoani Arusha. Lakini tunafahamu kabisa huyu jamaa amepata umaarufu mkubwa kupitia video zake ambazo kwa akijirekodi yeye pamoja na dada yake na kutupia kwenye mtandao wa TikTok, lakini pia Instagram, na umaarufu mkubwa sana hasa kwenye taifa la India, kwa sababu amekuwa akijirekodi wakicheza nyimbo za India na Wahindi kama walitokea kuzikubali sana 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 zile, so akaamua kucheza umo umo kila siku, akawa na post post, baadaye Wahindi wakamkubali. Ukifuatilia katika followers ambao anao Instagram, takriban followers zaidi ya milioni 4.2, wengi wao ni kutokea nchini India. So unaweza ukaona jamaa ni kwa namna gani ana wafuasi wengi sana kutoka India ambao wanamkubali na wanapenda sana kwenye TikTok. So kutokana na hivyo, baadaye wakaanza kumiminika kumfuatilia na akapata umaarufu mkubwa mno, na kiasi kwamba sasa wamemuita aweze kwenda India kule ambako ameenda kwa ajili ya shughuli mbalimbali za masuala haya ya kisanaa ambayo tayari ameingia kwenye ulingo. Ukifuatilia ukurasa wake wa Tanzania ni wachache sana, yani sehemu kubwa ni watu wa taifa la India, ingawa huyu jamaa ni Mtanzania. Pengine kutokana na muonekano wake wa asili ya Kimasai na nini ndio umefanya aweze kuwa mtu wa kipekee hivi na aweze kujipatia umaarufu. Sasa yuko India, ni kama siku 3 4 5 zimeshapita sasa, inaelekea kama wiki sasa hivi toka amekwenda huko India, na kwa kweli amepata mapokezi makubwa. Kila kona ni Kili Paul, watu wanamsifia, watu wanapiga naye picha, watu wanacheza naye, yani jamaa ni bonge la star huko India, huwezi hata ukaamini macho yako kama ambavyo unatazama baadhi ya video hapo. Sasa naomba nikwambie kwamba jamaa bwana, mambo ni mazuri huko India, tayari dili zimeanza kumshukia, amelamba shavu la kupewa kutangaza kampuni ya michezo ya kubahatisha ama michezo ya bahati nasibu hii ambayo inafahamika kama Indibet, kampuni moja kubwa sana ya kubeti huko India inafahamika kama Indibet, ambayo inahusika na mambo ya kasino, mambo ya kubeti michezo mbalimbali kama mpira wa miguu na nini. So wale watu wa michezo najua ya mambo mnayajua. So jamaa amelamba shavu hapo na tayari ameshatengeneza tangazo kama sehemu ya kufanya uhamasishaji, napenda kusema ni kama influencer fulani hivi ambapo tayari ameanza kutangaza na hiyo kampuni ya Indibet, ambapo kwa kweli ni bonge moja la mchongo na inaonekana kuna pesa nyingi sana imemwagika hapo. Sasa Star Bongo Flava Harmonize akasema sio mbaya bwana, huyu jamaa amefanya jambo kubwa sana, hebu nije nimpongeze hapo. Amekuja ku comments akisema hongera sana mzee, Tanzania on top. So jamaa akamwagia pongezi hapo, mwanangu wewe, kile umetisha kinoma noma, hili ni bonge moja la mchongo ulichokifanya hapo, ni safi kabisa. Ndio maana nasema hongera sana mzee, Tanzania on top, mambo fresh kabisa bwana. Hongera kwa Kili Paul, endelea kuiwakilisha vyema Tanzania. Tunaamini kuna mambo makubwa sana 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 ambayo yanakuja kutokea pande hizi hapo za India, ambapo upo huko kwa lengo moja tu la kuiwakilisha Tanzania na kuhakikisha kwamba unaipeperusha vyema bendera. Sisi tunakutakia kila la heri na tuendelea kuwapa Watanzania story nyingi sana ambazo tutakuwa tunaendelea kuzifanya huko. Kwa hiyo mtazamaji wetu pia subscribe mapema, weka post notification on ili usipitwe na story zote kuhusiana na huyu jamaa huko India, anachokifanya na maisha yake yanavyokwenda na kila kitu kinachoendelea India, basi hakitokupita kupitia hapa Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.